Wapendwa taifa la Mungu, nawaalika leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatakiwa kutujenga leo ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi ya 23. Bwana wetu Yesu Kristo anatoa pepo. Na hili pepo ni pepo bubu. Yule mtu anaanza kusema. Anapoanza kusema, jamii inayozunguka inaanza kumkejeli Bwana wetu Yesu Kristo. Wanasema kwamba ametoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli, mkuu wa pepo. Na hawaangalii uwezo wake yeye wa ndani kama Mungu wa kuhakikisha kwamba anamweka huru huyu mtu, namtoa pepo. Sasa tufikirie maisha na tufikirie namna gani tunaenenda na namna gani tunahusiana. Fikiria kwamba katika swala la umaskini, na livalishe uhusika kwamba umaskini ni pepo, na unataka kutoa pepo la umaskini. Unafanya jitihada, unapambana, unajituma kuhakikisha kwamba unaondokana na umaskini. Utakapoondokana na umaskini, maana yake umeondokana na hilo pepo. Kwa mfano, sasa kuna watu watakuja, wataibuka kutoka kila sehemu, watakusema kwamba hana lolote, huyo ni Freemason, hana lolote, huyo ni mtu ambaye amemuua baba yake ndio amepata utajiri, amemuua mama yake amepata utajiri, hana lolote, aliiba. Wakati pengine sio kweli, sio kweli. Na watakusingizia sio kwa nguvu njema ambazo umetumia, watakusingizia kwa nguvu za uovu, kwamba umefanya haya na umefikia hapo kwa sababu unatumia nguvu za uovu. Usikate tamaa, mtumainie Mwenyezi Mungu. Wewe sio wa kwanza kusingiziwa. Mungu mwenyewe katika nafsi ya pili, kwa maana ya Yesu Kristo, alisingiziwa. Kafanya tendo jema, kapambana kwa sababu ya afya ya mtu na kumfanya kuwa huru. Wakamwambia unafanya haya kwa nguvu ya mkuu wa pepo, yaani Beelzebuli. Na watu watakaokuwa na kusema ni wale ambao ni wavivu, ambao hawataki kujishughulisha. Nikujenge kwa neno hili kwamba uwe na nguvu ya kusimama imara. Tumia nguvu zako, mwamini Mwenyezi Mungu. Fanikiwa hata kama watu watakubeza, hakikisha kwamba unakuwa imara katika Bwana. Mwenyezi Mungu akulinde sana siku ya leo. Napenda kukubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.